Ya karibu mpenzi mtazamaji wa GBN. Ya issue kubwa ambayo inaendelea kusemekana na inaendelea kutrend kabisa mitandaoni kwa wakati huu ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Ruge the Boss wameweza kutofautiana na kuleta purukushani za hapa na pale. Na issue anasema kwamba Diamond ameona sasa kwamba yeye aanzishe TV na radio ambayo italeta competition na itaweza kupiku nguvu na uwezo wa Clouds TV pamoja na Clouds Radio. Ila watu wengi wakaenda mbali kabisa na kusema kwamba Diamond Platnumz hawezi kuanzisha radio au TV ambayo itakuwa na nguvu na uwezo wa kuipindua Clouds TV au Clouds Radio. Ila na wewe kama una swala hilo kichwani, ni kwamba tu niweze kukutahadharisha tu kwamba TV na radio ambayo Diamond Platnumz ataianzisha ambayo ni Wasafi TV na Wasafi Radio, basi itakuwa ni bonge ya TV na bonge la radio kutokana na investment iliyoko hapo. Kwa habari za mitandaoni ni kwamba MD Joseph Kusaga, Clouds Media Group, yeye ndiye kawekeza Wasafi TV na Wasafi Radio akiwa na share ya asilimia 80, huku Diamond akiwa na asilimia 20 pekee, ambapo katika hizo asilimia 20 ni pamoja na gharama za brand yake ya Wasafi au Diamond Platnumz mwenyewe. Joseph Kusaga ndiye mmiliki na wa Clouds Media Group akiwa na hisa nyingi kuliko Ruge Mutahaba, ila kwa sasa kuna mgogoro kuhusu umiliki ndani ya Clouds. Hiyo ndio imekuwa sababu pekee inayopelekea yeye Joseph Kusaga kuanza kuwekeza sehemu nyingine, kuwekeza mahali pengine, na ndipo hapo amewekeza Wasafi TV na Wasafi Radio. Kwa hiyo Wasafi TV na Wasafi Radio itakuwa ni bonge ya brand kwa sababu Joseph Kusaga mwenyewe ameweza kuwekeza katika hapo. Una lipi la kuongea kuhusiana na swala hili? Unaweza kucomment, kulike na kushare. Pia kumbuka kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kupata video nyingine nzuri, kali na murwa zinazofuata.